Nchi na Limbu Mapinduzi chajenga nchi. Tunaenda mbali, tunaenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu wa Kata ya Ludete, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, nakosa cha kuongea, sijui niongee nini kwa sasa, maana furaha yangu iko nyingi sana kuwaona siku ya leo. Mmetuheshimu sana kufika hapa. Ndugu yangu katibu, kuna watu wazuri. Ndugu zangu, niwaombe tu kwa sababu leo tuko kwenye zoezi la kurudisha fomu, na sasa tumepokea simu nyingi sana, tunapaswa kwenda, ila tulipaswa kuona wananchi wetu ndio twende, maana sio rahisi ukaenda tu hapo ukawaacha wale walioko nyuma yako. Nachotaka kuwaomba tu kwa sababu ya taratibu ya chama na mazingira yetu kwamba safari yetu ni ndefu sana kwenda kule. Sasa tumeomba tutumie utaratibu mdogo ambao usije ikatokea changamoto yoyote njiani au vitu vingine ambavyo chama wameona, maana wameshauri kwamba sisi watu wengi tubaki hapa ili sisi turudishe fomu tukiwa na kamati ya siasa viongozi, ili tupeleke ile fomu ili watu wengine wabaki hapa, alafu tukirudi ndio tuwe tuzungumze mambo mengi. Tukiyazungumza sasa hivi huenda mtu mwingine asiyasikie vizuri kwa sababu kafuraha bado kamekaa vizuri. Sasa ni kuahidi, tunze ile furaha uliyoijaza sasa hivi asubuhi, tuondoke na kamati ya siasa, tupeleke fomu, tukawakabidhi, tumalize, watukague, wafanye nini. Baada ya hapo turudi kwa ajili ya wananchi wa Katoro, turudi kwa ajili ya watu wote. Na kulikuwa na changamoto nyingi hili, simu yako kwangu ni moja tu, ukiona sijakupokea amini pia nitakurudia, ila lazima nikupokee, nikusikilize. Maana nisiposikiliza wewe, mtajuaje kama kuna mtu labda anasema tofauti? Mtajuaje labda una taarifa nzuri au mtu anataka kuniombea? Unajua, unaweza ukaacha kupokea simu, unahisi kwamba labda mtu anakupigia na shida, kumbe yule mtu anataka tu kukupongeza, kukupongeza kwamba bana, mimi sijui kuandika message, nataka nikupongeze kwa simu, kwa mdomo, na yenyewe inawezekana. Kwa hiyo naomba mjisikie amani na mbunge mahiri kweli kweli. Mheshimiwa Katibu, naomba nikomee hapo kwa machache. Niwaombe radhi watu wangu, mturuhusu tuondoke, taratibu zingine zitaendelea mkiwa hapa. Naomba muwe wavumilivu. Kama unahisi kuna amepeleka fomu, anarudi kuja kuzungumza na wewe na anakusubiri, maana haujafika mpaka sasa. Kwa hiyo mpigie simu, mwambie mbunge wako anakusubiri mpaka sasa, wahi uje umsikilize akitoka kurudisha fomu. Asanteni sana ndugu zangu wananchi wa Katoro. Mungu awabariki, awape uvumilivu, tutawakuta. Asanteni sana kwa hayo machache. Mtuombee tusafiri salama, turudi salama. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Isonge mbele, CCM isonge mbele.